Kuanzisha matawi yatakayoweza kutuwezesha kufanya kazi hizi kama lengo letu. Lengo kuu kabisa ni kuhakikisha kazi hii ya JAI inaweza kutoa huduma zake mpaka mtu wa mwisho kule kijijini. Yaani kila mmoja imfikie huduma hii popote pale alipo. Kwa hiyo alhamdulillah, mpanuko huu uliweza kwenda vizuri. Tulianza kwenda mkoa hadi mkoa, kutoka katika mkoa wa Dar es Salaam tukitumia kwenye wilaya zake tatu, hatimaye tukaanza kuingia kule mkoani Tanga, na alhamdulillah mwitikio pia ulikuwa mzuri. Tukaenda mkoani Morogoro, mwitikio ulikuwa mzuri. Hatimaye kazi hii ikapanuka na kufikia mikoa 14. Wakati tumeshaifikia mikoa 14, tayari taasisi ya JAI ilikuwa imeshajikita vizuri katika utendaji wake wa kila siku. Tukaanza na kitu tunakiita kazi tano za JAI. Hili ndio jambo letu la awali ambalo tulianza nalo kwa ajili ya kuweza kuweka msukumo katika utendaji. Katika hizi kazi tano za JAI zilileta msisimko mkubwa, kwa sababu tulikuwa tunafuatilia. Tunapoenda kumshughulikia mgonjwa, tunamtizama katika maeneo yote matatu. Eneo la kwanza, hali halisi tuliyomkuta nayo. Eneo la pili, baada ya kupata matibabu. Eneo la tatu, kule alikoenda, kule alikorejeshwa. Kwa mfano, katoka labda Dar es Salaam karudi kwao Tanga, je, hali yake kule ikoje? Kwa hiyo tukaweza kuibua wagonjwa wengi ambao wameruhusiwa, wako majumbani, lakini hali zao ni ngumu kuliko vile tulivyokuwa tukifikiria, kwamba labda baada ya kupata yale mauguzi tayari hali yake ishakuwa mzuri, anaendelea na shughuli, kumbe ni kitu tofauti kabisa. Kwa hiyo tukaona sasa iko haja kuanzisha kitu ambacho kitatusaidia. Tukasema kuwatembelea wagonjwa wa majumbani na kujua hali zao, nini kinachohitaji kuwasaidia. Ndugu zangu, eneo hilo pia tuliweza kulifanya kwa mafanikio makubwa. Tumeweza kutoa au kuibua wagonjwa wengi kutoka kule majumbani, na hatimaye tukakaa sasa kuona hili jambo, kila hatua tunayokwenda nayo tunakutana na vitu muhimu pangine kuliko kile tulichoanza nacho. Tukaona iko haja kuliangalia jambo hili katika maeneo mawili. Tutizame kama nchi Tanzania bara, tutizame kama nchi kule visiwani Unguja na Pemba. Ikoje kazi hii? Alhamdulillah, 2018 tulisajili rasmi kule visiwani Unguja na Pemba taasisi ya JAI. Hivi ninavyozungumza, JAI ina usajili wa halali kabisa kupitia kule visiwani Zanzibar, na alhamdulillah kazi zinaendelea kufanyika. Ndugu zangu, baada ya kuipeleka kazi hii kule katika jambo ambalo lilikuwa kwetu lina faida kubwa na likiwa lina mwitikio mzuri, tuliangalia nini hasa tatizo la jamii. Tunawapa huduma mbalimbali, lakini pia tunafika kuona kule mwisho hali inakuwaje. Je, jambo gani lingine linahitaji kuwasaidia? Tukaona ipo haja sasa ya kuangalia haya yafuatayo. Kinachowakwamisha wagonjwa wengi ni nini? Tukagundua hali ya kiuchumi. Kwa hiyo tulichokifanya ni kuwasogelea ndugu zetu taasisi ya madaktari Jamii Bora, Sunshine Volunteers na madaktari wengine, kuwapa maombi maalum na kuwashawishi kwamba tunawezaje kushirikiana ili kutengeneza kitu ambacho kinaweza kikaisaidia jamii. Tunawashukuru sana madaktari, tunashukuru sana taasisi zao, tunawashukuru wale wote ambao waliweza kutusapoti katika yale ambayo tulikuwa tunayafanya. Hatimaye tukaanzisha rasmi kambi ya kwanza kabisa ambayo ilifanyika kule visiwani Unguja, na alhamdulillah kambi ambayo Mwenyezi Mungu alijalia mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, wakati ule akiwa bado waziri wa ulinzi. Kwa kweli ni jambo ambalo lilikuja kutufungua tena upya kwamba kumbe kuna tatizo lingine kubwa tena la msingi, kwamba wako watu wanahitaji kupata huduma lakini uwezo wa kupata zile huduma hawana. Kwa hiyo tukasema tuanzishe kambi za matibabu, watu wapate matibabu bure. Na alhamdulillah leo tunazungumza tukiwa ndani ya mkoa wa Kagera, hii ni kambi ya 10.
Katika miongoni mwa kambi ambazo tumezifanya na zikiwa zinatoa huduma bure, watu wanapima afya zao bure, lakini baada ya kupima matokeo yakishatokea, nini matibabu yake yanahitajika, huduma zote hizo tunazitoa kwa njia ya kimsaada. Ndugu zangu, ukiangalia unaona sasa kwamba tayari JAI imepanua wigo wake ili kuona tunaifikisha huduma hii pale mahala stahiki. Tukagundua kuna jambo jingine muhimu sana ambalo lilikuwa linahitaji kusogelewa. Jambo hili si lingine, tuliiomba serikali kwamba alhamdulillah serikali ina kitengo kinachoshughulika na masuala ya kuzika maiti za watu wasiokuwa na ndugu. Sisi tukapeleka maombi yetu kama taasisi, tukaiomba serikali kwamba tunaomba sasa tupewe fursa ama ruhusa ya kuzika maiti za Waislamu zisizokuwa na ndugu. Kwa nini? Tuliona baadhi ya mambo ambayo yanafanyika katika ule utaratibu wa mazishi kwamba na sisi kama tutapewa tunaweza kukava zile nafasi ambazo tumeziona zinahitaji kuongezewa nguvu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru viongozi wa serikali na wale wote waliohusika katika kutufikiria kwenye kile tulichokuwa tunakihitajia. Hatimaye tulipewa rasmi tena na kibali maalum kinachoturuhusu kuzika maiti za Waislamu zisizokuwa na ndugu kote nchini. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika kuipata fursa hiyo muhimu. Naomba wale wote ambao tumehudhuria, tambueni pia taasisi ya JAI katika kazi zake, basi pia tunazika maiti za Waislamu siokuwa na ndugu. Lakini pia hatukusimama hapo, hatukuachia hapo. Tuliangalia kwenye shughuli zetu, tulitizama kwenye mahitaji ya msingi, tukagundua kitu kingine ambacho pia ni muhimu sana, nacho si kingine bali ni mtiririko mzima wa ukusanyaji wa damu. Mahitaji ya serikali kwa damu ni makubwa, wastani ni unit 550,000 inahitajika kwa mwaka, lakini ukitizama mapato kwa maana ukusanyaji hauzidi 67%. Maana yake ni kwamba kiwango kinachopatikana ni kidogo kuliko kiwango kinachohitajika. Taasisi ya JAI kwa kuliona hili na uzito wake, tukaanzisha utaratibu maalum wa kuhakikisha damu inapatikana. Kivipi? Ni kuanzisha aina mbalimbali ya hamasa ikiwemo miadha, lakini pia tuna timu ya baiskeli. Kwa wale ambao walishabahatika kuiona, utaona hii timu ya baiskeli kazi yake kubwa ni kuihamasisha jamii itambue umuhimu wa kuchangia damu. Kwa sababu gani? Damu sio bidhaa. Damu sio kitu ambacho kinaweza kupatikana kwa gharama, yani kuuzwa. Hapana, damu ni kimiminika maalum ambacho hakipatikani popote isipokuwa kutoka kwa mwili wa binadamu. Hakuna njia nyingine yoyote inayoweza kumsaidia binadamu kwenye mahitaji ya damu, lazima damu itoke kwa binadamu. Lakini pia damu ina makundi ya aina mbalimbali. Kwa hiyo unakuta huu bado pia ni uzito wa damu ambao unasababisha damu isipatikane katika kiwango stahiki. Kwa hiyo ndugu zangu, tambueni wazi kwamba taasisi ya JAI pia ililiona hili na leo imekuwa ni taasisi pekee katika miongoni mwa taasisi mbalimbali zinazojihusisha na masuala ya damu kuwa ni taasisi iliyoshika nafasi kubwa kabisa. Tumealikwa katika maeneo mbalimbali. Serikali imetuita Dodoma kwenda kujitambulisha, lakini pia kuelezea kazi tunazifanya. Lakini si hivyo tu, tukaitwa kwenye kushiriki siku ya mchangia damu duniani. Hii ni kuonyesha wazi kwamba mchango wetu serikali umeitambua. Lakini si hivyo, serikali imeshiriki kwenye maeneo mengi, hususan tukiwa pale Dodoma katika msafara wa kwanza. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru viongozi wote ambao waliweza kuhusika. Tulipata sapoti kubwa sana ya kutoka Dodoma kuelekea katika mikoa mbalimbali ambayo tulikuwa tunaiendea, na alhamdulillah tumeona mafanikio yake yamekuwa makubwa. Ndugu zangu, JAI haikuishia hapo. Kila tulipoenda, kila tulipokuwa tunasogeza hizi huduma, ndipo tulipokuwa tunaona baadhi ya mambo yanazidi kujitokeza, na ndio maana unakuta kila kukicha JAI inakutana na vitu vingine ambavyo ni kweli vinahitajika. Ama kwa hakika kabisa ipo haja tena ya makusudi kabisa kuangalia hizi kazi mbalimbali ambazo zinafanywa na taasisi ya JAI. Ni kazi ambazo zinahitaji sana kuangaliwa kwa upana wake, kwa sababu tumeona kwamba tusiishie labda kutoa huduma tu mahospitalini, tusiishie kuwatizama tu wale kule wagonjwa ambao wameruhusiwa kisheria. Hapana, ifike mahali tuweze kuibua Wagonjwa ambao wapo wametelekezwa, wako majumbani, hawajui watasaidiwa vipi, hawajui watakaa vipi, maisha yao yakoje, hawatambui. Ndugu zangu wote ambao tumehudhuria katika mkusanyiko huu, mengi nimeyazungumza, lakini nimejitahidi angalau kufupisha baadhi ya mambo. Kiukweli tuna kazi kubwa ya kufanya, na kazi hii haihusu JAI tu, hapana, sisi sote hapa ni wanajai watarajiwa, kwa sababu cha msingi ni kutizama hizi huduma stahiki tunazifikisha. Leo hii kuna kundi moja ambalo limesahaulika kabisa, ndugu zetu wafungwa na mahabusu ambao wako magerezani, katika magereza mbalimbali. Sisi kama taasisi kuna kitu tulikiona na tukaona hapana, iko haja kufika. Alhamdulillah, tumefikisha huduma zetu, na ni kweli tumekutana na vitu vingi ambavyo vinahitajika, viko vya gharama kubwa na viko vya gharama ya kawaida, lakini kubwa zaidi ni kule kuwafikia na mwisho yote kupata zile taarifa. Kwa mfano, kuna baadhi ya vijana ambao wamefanya makosa akiwa wamemaliza na wanahitaji kulipiwa faini zao, lakini mtu anaendelea kusota pale kwa sababu tu labda hana shilingi 100,000, hana shilingi 50,000, wakati ni vitu ambavyo vinawezekana. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, na imani kabisa wazi kwamba kila mmoja atatambua tuna kazi ya kufanya ambayo itatupeleka katika utekelezaji. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.